Daily News Digital. Karibu sana. Leo ni Julai 7. Kama kawaida kila asubuhi tunakufahamisha habari ambazo zinakuwa zimeandikwa. Leo ni gazeti la Daily News pamoja na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kimsingi zinakuwa zimeandikwa taarifa nyingi katika magazeti haya ambayo yana matangazo ya ajira pamoja na zabuni mbalimbali. Na kama kawaida tunakuwa pia na msamiati, ambapo msamiati wa leo ni neno edevu. Edevu ni unywele wa kidevuni. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili, ndio ambayo inatusaidia kutupa fafanuzi za maneno mbalimbali ya Kiswahili. Nianze na gazeti la Daily News katika ukurasa wake wa mbele, kubwa ni wachambuzi waikosoa ripoti ya Twaweza na ajali ya ua watano Mbeya na kujeruhi mmoja, lakini waziri wa mambo ya ndani Kangi Lugola awashusha vyeo maofisa waandamizi wa jeshi la polisi na zimamoto. Imeandikwa hivyo katika ukurasa wa gazeti la Daily News. Na Mahakama Kuu yatupilia mbali maombi ya kupinga sheria ya uchaguzi katika ukurasa wa mbele. Na kwenye upande wa michezo, Simba ya hapa kutoidharau yeye Sport ya Burundi kwenye fainali za kombe la Kagame. Pluijm aweka vigezo kwa wachezaji wa Azam kupata namba kikosi cha kwanza. Lakini habari nyingine ni michuano ya cricket yaendelea Daji Mkana leo, ni katika kurasa za michezo za gazeti hili la Daily News leo zimeandikwa taarifa hizo. Lakini kwenye upande wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, leo siku ya tarehe 7, kubwa kwenye ukurasa wake wa mbele ni mbinu za utafiti Twaweza zatiliwa shaka na jinamizi la ajali la jikita Mbeya. Lakini habari nyingine ni Mwakyembe asema vazi la kitenge liruhusiwe bungeni. Lugola ashusha vyeo makamanda. Habari hiyo pia nayo inapatikana leo katika kurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kwenye upande wa gazeti hili kwenye kurasa zake za michezo ni kubwa ni Simba yapangiwa vibonde na kocha Pluijm kutoangalia sura na Ufaransa yatangulia nusu fainali. Lakini habari nyingine ni England waota kombe la dunia. Ni katika kurasa za michezo za gazeti hili leo la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika magazeti haya ambayo yana matangazo ya ajira pamoja na zabuni mbalimbali. Lakini kufahamisha kwamba pia magazeti haya yanaandika habari za uchumi pamoja na burudani, zinakuwa zina sheheni katika kurasa zake. Na leo kuna ukurasa maalum ambao una picha ambazo zinakuonyesha namna matukio mbalimbali katika Sabasaba. Kwa hiyo ukipata nakala yako utaweza kufahamu kile ambacho kinaendelea huko, na leo ikiwa ni Sabasaba pia utaweza kufahamu kile ambacho kinaendelea hapa hapa pia kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital, kila linalojiri hapa nyumbani, lakini pia hata nje huko ng'ambo tunakusogezea. Hakikisha una subscribe ili wa kwanza kupata hayo yote, lakini pia pita kwenye mitandao yetu ya kijamii pamoja na tovuti ya Daily News pamoja na Habari Leo, basi uweze kuzifahamu habari hizi. Mimi nikutakie siku njema.